Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni.
Siku ya leo tunaangalia somo muhimu sana, ufunguo ni kujisalimisha. Ufunguo ni kujisalimisha. Nitaelezea kidogo alafu ndipo tutaangalia haya mafungu ambayo yanatakiwa leo tuweze kuyapata. Jambo la kwanza ambalo nahitaji tulitazame kabla ya kuangalia somo hili kwa kina, ukiangalia Biblia yako vizuri, kuna mahala Yesu ameongea na wanafunzi wake akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wao hawakujaliwa kuzijua. Lakini mahala pengine anasema ninawapa funguo za ufalme. Sasa sina muda leo wa kuongelea vizuri funguo za ufalme, lakini moja ya funguo za ufalme ni hii ya leo. Funguo za ufalme, sio funguo ya ufalme. Tumeona tofauti yake? Kuna funguo za ufalme na funguo ya. Anasema sisi tumepewa funguo za ufalme, sio ya. Ina maana ziko nyingi, hizo funguo ziko nyingi. Moja wapo ya funguo muhimu sana ya kifalme ni kujisalimisha. Ni kujisalimisha. Wimbo ambao tumeuimba sasa hivi hapa, najua wenzetu ambao walikuwa, sijajua kama wakati ule tukianza wimbo wetu na wenzetu walikuwa wako online ili kuweza kusikia, lakini wimbo tumeuzoea sana, yote namtolea Yesu, yote namtolea, tena tunarudia yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Kuimba ni kitu kingine, lakini kuingiza kwenye vitendo ni habari ya pili. Tuko sawa sawa? Ndio sababu utagundua kwamba kuna ujuzi wa neno, lakini kuna uzoefu wa neno. Nikikuacha mahali niambie umeniacha, rudi. Nirudi. Yaani unaweza ukawa unalijua neno kielimu, academically, kitaaluma, na ukajua kudadavua neno vizuri kitaaluma. Yaani hata ukipewa kipindi ukisema hebu tufundishe kidogo, unafundisha mpaka mtu anasema huyu bwana amefundisha vizuri, lakini huna uzoefu wa nguvu ya neno katika maisha yako. Hapo tunaanza kuelewana sasa. Ni kitu kingine kuisifia mvua na kunyeshewa, ni vitu viwili tofauti. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Ndio sababu mnavyoona naongea hapa, kuna saa naongea kwa uchungu, kwa sababu mimi ni wahumu, naelewa. Sisi ni wazuri kitaaluma, ha? Ni wazuri kubishana. Unaweza kukuta hata kwenye mjadala lesoni watu wanagombania picha. Hii picha ina maana gani? Mikono imeelekea juu, hapa anaomba. Yaani tuko vizuri kabisa, lakini nasema hivi, we binafsi, we uliyeko hapa, una uzoefu binafsi wa neno. Tunapoongelea Roho Mtakatifu anaburudisha nafsi, unaweza ukasimama ukaniambia, Pastor, kuna wakati kweli nimeona burudiko ambalo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Tunaposema hili neno linafariji, unaweza ukasimama ukasema kwa kweli kuna wakati niliona katika uzoefu wa Ukristo wangu mwenyewe, nikaona kabisa kwamba hapa ni neno la Mungu linaniburudisha. Mungu atusaidie sana. Sitaki kugusa madhehebu ya watu kwa sababu mimi ni mchungaji wa wote. Lakini katika watu ambao wako vizuri kwenye theolojia, nikisema vizuri unanielewa, eh? Wa Roma. Wanasoma bwana. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wanasoma. Na hata hivi ninavyosema wanasoma, najua kuna mwingine akisikia na wasifia roho inamuuma. Lakini ukweli uko hivi, wanasoma wale jamaa. Akisoma theolojia, anasoma theolojia kweli kweli.
Ndio maana mimi mwanatheolojia wa Kisabato nikikutana na mwanatheolojia wa Kikatoliki au wa Kiluteri, kuna vitu tunajadili, hatubishani. Tunaanza kuelewana sasa. Ila nikikutana na muumini wa Katoliki au Lutherani tutabishana mpaka kesho, maana hajui kile ambacho mchungaji wake anajua. Kwa hiyo wenyewe tukikutana kuna saa tunajadili sema hapo hatubishani. Na wao kuna sehemu kabisa naambia hapo na nyinyi mmechemsha. Mbona mnaniangalia vibaya? Nataka ujue kuwa na degree ya theolojia, kuwa na masters, kuwa na PhD ya theolojia haikufanyi uwe na uzoefu wa neno. Shule ni nyingine, lakini uzoefu ni kitu cha pili. Na hiki kinatokana na Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi unaposikia neno likifundishwa, ni kushauri, fungua ubongo wako kupokea. Utapokea kweli kweli. Kuna siri kubwa kwenye kujisalimisha. Na tunaposema yote namtolea Yesu, najisalimisha kwake, kila kitu namtolea Yesu, ina maana ya kwamba ni kana kwamba maisha yangu, kama jana nilivyosema, ninamwachia yeye ayashikilie. Mnakumbuka ule mfano wa kamba? Eh? Ni kana kwamba nasema sasa Yesu, kila nitakachokifanya uwe unafanya wewe ndani yangu. Lakini kuna wakati unafika tunakuwa na woga wa kuachilia uhuru wetu katika mikono ya Yesu, kwa sababu kuna wakati tuna mashaka na kule anakotupeleka. Tuko sawa? Nakupa mfano. Mimi ni dereva, siamini dereva mwingine yeyote isipokuwa mimi kabisa. Ndio maana siku zote mimi nikiendeshwa na mtu silali. Unataka kuniambia kwa hiyo ukiendesha mwenyewe unalala? Sasa sikia nikwambie. Lakini kitu cha ajabu ni hiki. Nikiwa na familia ya kwangu, tupo kwenye gari, nikamwambia leo sijisikii kuendesha, nataka tuendeshwe na mtu mwingine. Mke wangu hataki. Anakwambia kama ni safari tuahirishe, upumzike, upate nguvu, kesho uendeshe. Sasa namuuliza una ugomvi gani? Anasema siamini dereva mwingine yote isipokuwa wewe. Wakati mimi siamini mwingine yote isipokuwa mimi mwenyewe. Rais Museveni kuna siku alihojiwa swali akaambiwa ni usafiri gani ambao unauchukia kuliko yote? Akasema ndege. Akaambiwa kwa nini unatumia ndege kila siku? Anasema ukipanda ndege maisha yako yapo mikononi mwa rubani. Na ni kweli. Rubani akiamua mtue kwenye maji mtatua. Anasikiliza nikwambie. Wewe kama umefungamana na Kristo, ifikie kiwango Kristo anapokuendesha kwenda kwenye barabara ambayo macho yako ya kibinadamu yana mashaka nayo, unakubali kuyafunga macho ya kibinadamu, unaachilia macho ya kiroho ya Yesu pekee ndiyo yafanye kazi, maana ya kwako hayaoni vizuri. Haleluya. Na hii inatokea pale ambapo wewe umeomba kitu na unashangaa Mungu anakupeleka kwenye njia ambayo hukumuomba akupeleke. Na hiki ninachokiongea si kana kwamba nawafundisha ninyi, nawaambia kitu ambacho hata mimi kimenipata. Nimemwomba Mungu anipeleke huku, nashangaa majibu yanakuja na nipeleka sehemu nyingine. Au kuna sana kuambia Mmbaga, niko na wewe wakati wote, na niko na wewe, lakini kule tunakoenda nakutana na magumu. Kwa hiyo kuna saa inabidi niangalie, nimuulize mara mbili mbili, upo au umeondoka? Kama maisha ya waumini yangelitawaliwa na Roho Mtakatifu kwa 100%, tungeliepuka makosa mengi tunayoyafanya katika maisha, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimahusiano. Lakini kwa sababu kuna saa tunatilia mashaka uongozi wa Roho Mtakatifu au hatujajua namna ya kumruhusu atawale, Tunajikuta wakati ambapo inatakiwa yeye ndiye afanye muongozo, sisi ndio tunaomshauri cha kufanya. Habari ya jioni. Ni sawa na binti au mvulana anayeomba kupata mchumba, lakini anapoomba hekima Mungu ya kumuongoza hafumbi macho, anaachia vidole vingine. Nikiwa na maana ya kwamba Mungu nipe John huyu huyu, Luka, Asha huyu huyu baba. Badala ya kusema sasa mwenye kutoa hekima ni wewe, nipe hekima ya kutambua. Ngoja niongee nafanya biashara kidogo. Mara kadhaa kwenye biashara zetu tumeingia hasara kwa sababu tulitegemea akili zetu na sio mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sikia hii kidogo. Wale ambao mnapenda kusoma sana historia ya kanisa hili, kuna mfanyabiashara mmoja Afrika Kusini, ni kati ya Waadventista wa awali katika miaka 1800 nao alikuwa ni mchimba madini ya dhahabu. Alikuwa na migodi mikubwa sana kule Afrika Kusini, mikubwa kabisa. Na ni mfanyabiashara kati ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaunga mkono kanisa duniani. Nikisema duniani unanielewa. Kwa hali na mali, jamaa alikuwa tajiri kweli kweli. Siku moja Ellen White akiwa yuko kule Marekani akapata maono juu ya hasara ya dhahabu ya kibiashara ambayo inakwenda kumpata huyu bwana. Mungu akampa ile picha yote na hasara atakayoingia. Akaandika barua. Wakati huo hatuna simu kama hizi, kwa inabidi barua iandikwe, itumie muda mrefu. Akaandika barua akimuonya yule bwana ya kwamba kuna matukio yatakuja, usije ukafanya ABCD kwa sababu itakuingiza hasara kabisa. Mungu amenionyesha. Akatuma ile barua ikafika Afrika Kusini. Ilipoingia kwenye ofisi ya huyu jamaa mfanyabiashara, akaiweka kwenye faili lake kwamba ataisoma baadaye. Hakusoma ile barua. Amekuja kuisoma hii barua, kama sijakosea, takriban miaka 5 au zaidi baadaye. Wakati huo amefilisika na kampuni ameuza. Ndipo anakuta ina ujumbe kuhusu kufilisika kwake, ambapo kama angeliisoma mapema na kuchukua hatua huenda asingelifilisika. Na kushauri uangalie masomo ambayo nimeshafundisha sasa hivi kwenye mtandao, ya kama sio siku 3 4 hivi, sikumbuki vizuri, lakini nafikiri 3 4 mfululizo, ya nguvu ya umiliki, nikielezea namna Mungu alivyotuumba ili tuweze kumiliki. Mungu hajatuleta duniani ili tuishi maisha ya umaskini. Naongea na watu na binadamu. Hajatuleta hivyo. Dhana ya kwamba Mungu anafurahi tuteseke sio ya kwake, ni dhana ya dunia hii. Sasa unajiuliza, nitafikiaje mafanikio ambayo Mungu amekubali niweze kuyafikia? Jisalimishe kwake ili uwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye akuongoze katika njia sahihi. Watu wengi walidhani kwamba Roho Mtakatifu anaishia tu kwenye habari ya kutubadilisha tabia na nguvu ya maisha kila siku tuweze kuwa watu wazuri, tabia nzuri. Wanadhani anaishia hapo. Lakini hata mimi nilikuwa nafikiri kama wewe. Baadaye nilipoangalia vizuri kazi ya Roho Mtakatifu maishani, niligundua anahusika mpaka kwenye maendeleo yetu ya kiuchumi. Yaani kuna saa atakwambia hapa usifanye biashara na huyu mtu kwa sababu utaingia hasara. Na kuna saa ataongea nawe katika lugha ambayo akili yako haiwezi kuelewa, lakini roho yako inapata picha. Unasema maana yake ni nini? Iko hivi. Kuna saa unajisikia kufanya kitu fulani, iwe ni biashara, iwe ni chuo, iwe vyovyote vile unavyotaka kufanya. Lakini unaposonga mbele ili kutenda kile kitu, iwe ni cha kiuchumi, iwe chochote kile unachofikiria, lakini kinahusu maendeleo yako binafsi, kuna wakati unajisikia kama vile kuna kitu kinakukataza lakini hujui sababu. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu analeta taarifa kwa roho yako. Roho yako imepokea taarifa, lakini akili yako imeshindwa kufasiri. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Nirudie. Akili ni ya kibinadamu, roho ni ya kimungu. Biblia inasema na Roho wa Mungu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hasemi na Roho wa Mungu hushuhudia na akili zetu. Akili inakwambia wewe ni mtoto baba fulani. Si unafahamu baba yako wewe? Mama yako alivyokuambia.
Ndio ukweli. Usimbishie mama. Sasa akili inamtambua yule, lakini roho inakuambia yule ni baba wa mwilini, ila baba wa rohoni yuko mbinguni. Haleluya. Sasa kwa kuwa baba wa rohoni anakupenda kwa kiwango ambacho hakiwezi kutamkika kwa lugha ya kibinadamu. Kuna sana kuona unakwenda kulima mahali na anajua utaumia kwenye kilimo hicho, lakini baba wa rohoni anatuma ujumbe kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Anakuja kuambia kwamba japokuwa eneo hilo ni zuri katika macho ya mwilini, tuko sawa sawa, lakini sio zuri katika macho ya rohoni. Unakwenda kuharibu hapo, na unajikuta kila unapojisukuma kufanya ile biashara unasikia kama, lakini mbona naona kama roho inakataa. Si tunasemaga hivyo eh? Lakini ukiuliza kwa nini roho inakataa, unasema hata mimi sielewi. Huelewi kwa sababu ujumbe ulivyokuja ulikuja kutoka kwa Roho wa Mungu kuingia kwa roho yako. Akili yako haiwezi kufasiri mambo ya rohoni, maana akili ni ya mwilini, lakini wewe ni mtu wa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa nyingine hata haina sababu. Yaani ukitaka utafute sababu, huwezi kuelewa sababu. Hata hapa kwenye mkutano huu kuna mtu kesho atakuja, ukimuuliza ni kwa nini jana hukuja kwenye semina, atakwambia nilipotoka nilijaribu kujisukuma niende, nikasikia roho imefanya nini? Imegoma. Kwa hiyo nikaamua kubaki. Kumbe ilikuwa ni roho ya shetani imeleta ujumbe kwa roho yake. Kwa kuwa roho ya shetani imejua kitakachofundishwa kitamsaidia huyu. Ndio sababu hata sisi wahubiri tulioko hapa, nimekaa hapa wazee wa kanisa na wengine wainjilisti mkoko. Iko hivi. Unapoandaa somo kwa ajili ya kuhubiri, wakati unapoandaa ile somo lako lile, kabla hujaandika title, omba. Kitabu cha Wajumbe wa Kristo kinasema malaika wa shetani huja kuchungulia masomo wanaoandaa watumishi wa Mungu. Hana adabu shetani kabisa. Anachungulia mpaka visivyomhusu. Anasema naye anapokuja kuchungulia akiyajua, anaanza kuliangalia kanisa zima. Ndipo anajua kwamba ujumbe huu ukienda kama ulivyo utamsaidia mtu fulani. Anasema baada ya hapo husababisha mtu huyo asije akafikiwa na neno. Na kama akiwa jeuri sana akija kanisani huyo mtu akalisikia, akaja mpaka kanisani akakaa, wakati neno linaanza tu anashikwa na usingizi. Neno likiisha tu anaamka. Utafikiri amemwagiwa maji. Unamuuliza, bwana kulikoni? Yaani mchungaji tu anasema tusimame tuombe. Hapo hapo ndio usingizi unakata. Jua hilo neno lilikuwa la kwake, kwa hiyo anazuiliwa. Sasa kama roho yako iko sawa sawa, naposema sawa sawa namaanisha kama roho yako imetakata. Kumbuka hapa siongelei utakaso wa matendo mazuri, ninaongelea utakaso unaoletwa na Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kuondoa vizuizi vya kusikia. Tuko sawa sawa hapo eh? Roho wa Mungu atakupa tahadhari mapema ya kwamba somo la leo litakuinua kutoka hatua moja hadi nyingine. Utajikuta automatic kabla mchungaji hajasimama, kabla mzee wa kanisa hajahubiri, kabla mwinjilisti hajasema, ukiwa umekaa unasikia kuna msukumo unakuja ndani yako wa maombi kuliombea somo. Ukisikia Mungu anakusukuma kuombea somo, sio kwa ajili ya mhubiri, ni kwa ajili yako wewe, ili kizuizi kiondoke, usikie likusaidie kiroho. Haleluya. Sikia andiko hili, Warumi 12 fungu la kwanza. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Itoeni nini? Miili yenu. Mwanzoni nilisema hivi, kumzungumzia Roho Mtakatifu, kuwa na ujuzi kuhusu nguvu hii maalum ya Mungu, kuwa na ujuzi juu ya Roho Mtakatifu na kazi anayofanya maishani ni kitu kingine kabisa kabisa, na uzoefu wa kumpata akibadilisha maisha ni kitu cha pili. Sasa sikia hapa, anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu, ni kana kwamba anasema toa mwili wako wewe utawaliwe na Roho Mtakatifu na sio wewe.
Kama ukiweza kumwachia Roho Mtakatifu autawale mwili wako, hapo ndipo umeingia kwenye ibada yenye maana. Haleluya, haleluya. Hii ngoja niiseme na lengo, na Roho Mtakatifu anajua lengo langu la kusema hii ni ili kukufundisha uweze kuelewa. Kufunga ni tendo ambalo tumelizoea sana na linafundishwa na dini zote. Lakini inapokuja kwenye Ukristo, madhumuni ya kufunga ni tofauti na madhumuni ya dini nyingine kwenye kufunga. Mfano, dini nyingine zinapoongelea kufunga zinaongelea kupata thawabu. Tuko sawa sawa? Lakini kwa bahati mbaya sana, baadhi ya Wakristo kwa sababu ya mwingiliano wa dini hizi mbili, nimesema dini ngapi? Mbili, ambazo ziko katikati yetu na zime influence, zimeleta mvuto wake katika dini ya Ukristo, tumejikuta kuna saa tunafikiri kama wao. Dini gani? Dini ya kwanza, dini ya Kiyahudi. Wayahudi walikuwa wanafunga ili waweze kupata thawabu. Ndio maana yule Farisayo anamwambia, anapoomba anasema, mimi nafunga mara ngapi kwa wiki? Ehe. Ukija katika Uislamu ni hivyo hivyo. Waislamu wanafunga kwa ajili ya thawabu. Mfungo wa Kiislamu na thawabu zake, ndio maana una masharti yake. Lakini ukija katika mfungo wa Kikristo ni tofauti. Lengo la kufunga ambao Mungu amekusudia ni nini? Ezra ametaja, kama sio Nehemia, anasema nasi tukafunga ili kujinyenyekeza. Tuko sawa? Kwa hiyo kumbe lengo la kufunga mimi Mkristo ni kuambia mwili wangu, kuiambia nafsi yangu, kiburi cha chakula kisinitawale. Tuko sawa? Nahitaji mwili wangu ukae mkao wa kumsikiliza Mungu kuliko kuwazia chakula. Lakini jambo la pili liko hivi. Wataalamu wa saikolojia ambao wanafanya tafiti za ubongo wamegundua hili. Mtu anapokuwa katika hali ya mfungo ni kana kwamba mwili wake unajitengeneza upya. Aha. Yaani kama vile hata mtu mwenye kansa, kuna wengine wamejaribu kuwatibu wagonjwa wa kansa kwa mfungo wa muda mrefu, wanakunywa maji, wakaanza kutafiti ni kwa nini mgonjwa amepona, wakagundua kwamba mwili unajirudisha kwenye hali yake ya kawaida, ile ya asili. Watu wa kompyuta wote hapa wanajua kuna kitu kinaitwa kureboot kompyuta yako, simu inajirestart. Tuko sawa? Kwa hiyo unapofunga mwili wako ni kana kwamba unarudishwa katika hali yake ya awali. Nisikilize hapa, kuna tofauti kati ya ubongo na akili. Naongea na watu au na binadamu? Nimeongeza spidi, nipunguze kidogo. Tunaelewana? Nilishawapa ruhusa. Mimi hapa sikuja kuhubiri, nimekuja kufundisha. Nikikuacha mahali sema mchungaji rudi, umeniacha. Nimesema kuna tofauti kati ya nini? Yaani sio wote wenye ubongo wana akili. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Yaani ubongo ni sehemu ambapo akili inafanyia kazi. Tumeelewana? Nikuulize swali. Wote wenye simu janja hapa nyosheni mikono, wenye smartphone. Nyosha tu mkono, sitakuomba simu yako. Aya, shusha. Wangapi mnatumia WhatsApp? Mnatumia WhatsApp. Asante. Umewahi kuiona WhatsApp kwenye maisha yako? Si unaiona tu kwenye screen eh? Ile tunaita ni soft. Tuko sawa sawa eh? Sasa ile ndiyo akili. Tuko sawa? Sasa ile simu yako ndiyo ubongo. Tunaweza kuelewana sasa eh? Kwa hiyo kama simu yako ni nzito, WhatsApp haitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tatizo sio WhatsApp, tatizo ni simu. Tuko sawa sasa eh?
Kwa hiyo kuna wakati tatizo ni ubongo wako, tatizo sio akili. Akili ndio zikija zinakutana na ubongo ulioharibika sasa. Sasa unapofunga ubongo wako unaurudisha katika hali fulani nzuri. Sasa anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu, mimi ninapofunga sifungi ili nipate thawabu. Hapana. Ninafunga ili kutoa matakataka yaliyoko ndani yangu ili Roho wa Mungu aweze kunitumia vizuri. Haleluya. Haleluya. Unaweza kusema mchungaji, sasa mbona kuna saa ninafunga kwa sababu nina kitu kiko mbele yangu, labda nina kazi na kwenda kufanya, nina biashara na kwenda kufanya, nina safari, nataka nifunge ili Mungu aweze kunisaidia. Unakosea. Sio ili Mungu aweze kukusaidia, hapana. Mungu alishakusaidia hata kabla hujazaliwa. Unafunga ili mwili wako uweze kupokea taarifa na mwongozo wa kimungu. Kwa sababu unavyoendelea kula, sehemu za akili za ubongo wako zimeathiriwa na vitu unavyokula kila siku: sukari, soda, wanga, kazi, ubize. Kuna matakataka mengi yamejaa. Kwa kila wakati Mungu anapoleta software, tumeelewana hapo sasa eh? Kile kitu ambacho kinataka, anapokuletea WhatsApp ya kisasa, wewe mwili wako bado uko kwenye version ya zamani, huja update. Kwa inabidi unapoingia kwenye mfungo, mfungo ni kitu muhimu sana kama ukijua kazi zake. Haleluya. Juzi nilikuwa naongea na ndugu zangu hapa. Mimi wasifungi kwa sheria. Nikisema kwa sheria unanielewa eh? Yaani sifungi kwa matangazo. Mpaka hapo umenielewa sasa. Hata hao vijana wangu wanajua kabisa. Mimi kwenye kufunga kwa matangazo hapana. Nafunga kwa hiari, nafunga kwa kuongozwa. Yaani na maana Roho wa Mungu aniambie kuna haja ya kufunga, sio mimi nione kuna haja ya kufunga. Sasa juzi ndio hii nilikuwa nasema kwamba nataka kuisema sio kwa lengo linginelo, natamani kufundishia. Juzi, tangu juzi tarehe tulipoanza maombi haya siku 10, nilijikuta mwili wangu automatiki ukaingia kwenye staili ya kufunga bila mimi kutarajia. Hata nilikuwa naongea nao nikamwambia kuna kitu kimenipata nimeshindwa kuelewa. Najikuta nakula mara moja, lakini sijisikii kuishiwa nguvu, najisikia niko sawa sawa. Nikadhani ni hali ya kawaida ya mwili. Ikajitokeza siku ya pili. Siku ya pili vile vile. Nikawaambia wakati tunaongea wenyewe kwenye gari, nikamwambia hapana, hii ni message ya Mungu, kuna mfungo ananiongoza na mimi nitautii mpaka atakaponikatisha. Haleluya. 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 Nikaja kugundua leo ndipo nimekuja kupata jawabu wakati nipo kwenye maombi ya mchana mwenyewe. Wakati naomba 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 kuhusiana na masomo haya. Masomo usione tunakuja, inabidi kuomba sana kwa kuwa shetani anajua yanasaidia watu. Kwa hiyo anaweza asikublock wewe akaniblock mimi. Tunaelewana eh? Kwa wakati kwenye maombi naombea somo la leo, namwambia Mungu nitumie, ninaomba, ninaomba. Baadaye nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia ndio sababu siku za maombi zilipoanza nilikuingiza kwenye kufunga bila kutaka, nilihitaji kuclear ubongo wako. Haleluya. Haleluya. Hata mchungaji Ndatulu wakati utakula, nikamwambia bado nitakwambia. Basi akaniuliza sasa mbona, nikamwambia subiri, sioni kama nitakula hivi. Sikutaka kumwambia direct, lakini kumbe Mungu alikuwa kwenye operation ya kunisaidia ubongo ili uweze kubeba kile anachokitaka yeye. Haleluya. Tunaanza kuelewana sasa. Itoeni miili yenu iwe kitu gani? Dhabihu. Anasema hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie kufasiri hii sentence kwa kuwa ni kubwa kuliko tunaweza kuitafakari. Yaani ifikie kiwango hata kukaa kwako iwe kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Mwalimu wangu aliyonisaidia kuniongoza kwa Yesu, unaweza ukatazama ukasema unamaanisha nini? Mimi nilikuwa sijampokea Yesu mpaka nilipoenda Bugema.
Kuzaliwa kwenye dini sio kumpokea Yesu kabisa. Mimi ni mzawa wa dini hii, nimezaliwa humu. Wazazi wangu walipokea imani hii, baba akiwa ametokea Uluteri, mama akiwa ametokea Uislamu. Bibi yangu mzaa mama mpaka leo hii ni Muislamu, na juzi nilikuwa naye, na kila siku namwambia habari za Yesu. Mpaka juzi kauli yake aliyoniambia nyingine, akaniambia hivi, wewe nakusikia unahubiri huko. Nikamwambia ndio, nahubiri kabisa. Akaniambia sasa, ngoja nikwambie, huyu Yesu wako ambaye umeniambia habari zake hivi na watu nawaambia hivi hivi, nikamwambia nawaambia. Ukiwaambia wanafanya? Nikamwambia nikiwaambia wanakuja, wanampokea Yesu, ila mimi naumia nikuta wewe hujampokea Yesu. Akacheka akaniambia hivi, Yesu wako unavyomuelezea na upendo wake wote huu, aje aniache? Sidhani kama ataniache. Sasa sikia nikwambie, nilikuwa kwenye dini vizuri, nimefundishwa mafundisho ya imani hii vizuri kabisa, nayajua tangu utoto. Nikifika kijijini watu wengi sana, juzi nilikuwa huko, wanakumbukia nilivyokuwa na wahubiri nikiwa mdogo. Mmoja juzi akanikumbusha, anasema bwana, unajua ulikuwa unatoa vitabu vya Kiingereza hapa, unatuonyesha picha tu, unatuhubiria kuhusu Yesu. Na pia nimesahau. Akasema ukiwa mdogo kabisa, lakini muda wote nilikuwa sijampokea Yesu. Hata hapa naongea na watu ambao ulishabatizwa. Kubatizwa kwako sio kwamba umeshampokea Yesu, hapana. Wakati niko Bugema sasa, profesa mmoja ambaye nilitishiwa kwamba ni mbaya, kumbe ndiye alikuwa mzuri. Kwa hiyo hata wakati anafundisha namwangalia kwa woga hivi, huyu niliambiwa imani yake. Alivyoendelea kufundisha ndipo nikagundua mimi ndio sijui. Siku zikaenda, siku zikaenda, nikashangaa nikasema hivi kumbe kuna hiki, kumbe kuna hiki. Taratibu siku moja darasani akasema, hata nyie mnaonisikiliza nikifundisha sasa hivi hapa, ukikubali ndani ya moyo wako ya kwamba kwa nguvu zako huwezi kuokolewa, kwa jitihada zako hata ufanyeje huwezi kuokolewa, isipokuwa kupitia Yesu Kristo tu, ukiamini hivi una uzima wa milele. Nikajikuta pale pale nimekaa nikasema, Yesu, ninakubali matendo yangu mema yote ambayo nilidhani ni mazuri, kumbe ni zero, ni vitunguu. Nakumbuka stori ya vitunguu ile. Sasa naomba haki yako iwe kwangu. Tangu wakati nikasikia amani mpaka leo ambayo sijawahi kuisikia maisha. Sikiliza sasa hapa. Hivi tunavyoongea namna hii hapa, najua kabisa kuna mtu ambaye unanitazama ulishakuwa kwenye dini hii muda mrefu. Siku utakapokubali kusalimisha matendo yako unayodhani ni mazuri, ukaachilia ukasema haya ni kama vitunguu tu ukilinganisha na dhahabu. Siku utakaposalimisha, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuanzia hapo unao uzima wa milele. Sasa sikiliza, mara baada ya kumpokea Yesu Kristo nikaanza kupata kitu cha ziada ambacho sikuwa nacho, kinaenda taratibu taratibu. Ndipo taratibu nikaanza kujua kwamba kumbe Roho Mtakatifu anaweza kusema na sisi na kutuongoza katika njia. Sasa siku moja profesa akaingia akasema, wewe kama unaacha kunywa pombe ili uende mbinguni umechemsha. Unanisikiliza vizuri eh? Kwa sababu wako watu wengi ambao hawanywi pombe na mbinguni hawafanye nini? Hawaendi. Nikashtuka. Anasema wewe kama unashika Sabato ili uende mbinguni umechemsha. Maana Wayahudi wameishika muda mrefu lakini bado hawaendi wapi? Mbinguni. Taratibu taratibu. Siku moja nikamkuta mchana anakula tu matunda fulani mazuri yasiyo na sukari. Nikasema hapa hapa nambana. Nikamwambia profesa, si matengenezo ya afya na kuacha pombe havichangii watu kwenda mbinguni, mbona wewe unakula hivi? Akacheka akaniambia, bwana mdogo, kaa nikwambie. Nikamwambia sawa profesa, nakaa. Akaniambia ilimgharimu Mungu muda, pesa, malaika wa kutosha kutengeneza mtu kama mimi profesa wako. Unanisikia vizuri? Anasema akanitoa hapa Uganda akanipeleka huko Beirut. Nikasoma nikamaliza, nikarudi nikatumikia kanisa. Mungu akanitoa tena akanipeleka Uingereza. Nikasoma huko nikamaliza, nikarudi nikatumikia kanisa. Anaambia wakati vita ya Uganda inapigwa hapa, watu wote walikimbia chuo, nilibaki peke yangu chuoni. Wakaja na mabunduki yao wakanitishia, wakaniambia leta sadaka. Nikamwambia sina, sema wakaniwekea mpaka kichwani hivi. Nikamwambia hamna sadaka, maana waumini wote wamekimbia vita. Anasema nikabaki hapa. Baadaye chuo kimenawiri kiasi hiki. Mungu ametumia pesa nyingi sana kunifikisha hapa nilipo mpaka leo naita profesa. Leo hii ninywe pombe, niharibu huu mwili huu. Leo hii nile ovyo, niharibu huu mwili huu. Ina maana kazi ya Mungu aliyofanya kunisomesha ni bure? Nikamwambia hapana. Anasema ukiona natunza mwili wangu sio kwa ajili yangu, ni ili niwe na afya njema, Mungu aendelee kunitumia. Haleluya. Haleluya. Yaani ifikie kiwango ukinyanyua soda hivi ile unataka kuipeleka, acha mawazo ya kusema hii ni dhambi itanizuia kwenda mbinguni. Achana na hiyo habari. Wako watu hawanywi koka ila mbinguni hawaendi. Yaani ile ukinyanyua koka, ukinyanyua Fanta hivi unapeleka tu namna hii, akili yako ikwambie hapa kuna vijiko zaidi ya 12 vya sukari vinaingia kwenye huu mwili, na vinaenda kuathiri ubongo, vinaenda kuathiri mfumo wote wa mwili wangu. Na huu mwili umeandaliwa kwa ajili ya yeye. Haleluya. Unairudisha chupa ya soda chini, sio ili uende mbinguni, ni ili mwili wako uendelee kutumiwa na Kristo Yesu. Hapo ndipo umeelewa kujisalimisha kwa Kristo. Haleluya. Pale ninapokaa pale, nimepanda leo ghorofa 18. Mtu mmoja akanikuta hapo napanda na kushuka, ananiambia, vipi mchungaji, imekuwaje? Namwambia nafanya mazoezi. Akaniambia ili. Nikamwambia nakata kitambi. Nikamwambia kiko wapi? Nikamwambia ninacho, ila wewe tu hukioni hapa. Sasa baadaye nimekaa pale akanifuata. Akaniambia kwa nini kila nikufuatilia unaongea mambo ya afya, kwa nini? Nikamwambia sikiliza, nenda kakae na madaktari wataalamu wa kina mama wakwambie prosesi yote ya mtoto tumboni mpaka anazaliwa. Sio zoezi dogo. Ha? Sio zoezi dogo. Yaani Mungu afanye kazi ya kumzalisha mama yako. Mungu akutunze na bodaboda zote barabarani. Tuko sawa sawa eh? Mungu akuepushie na masumu yote ya vyakula ambayo ulikuwa huyajui. Alafu umpe kazi nyingine ya kukuepushia vitu ambavyo ungeweza kuviepuka wewe mwenyewe. Yaani huyo Mungu tena ndio mwambie sasa, aje akwambie sasa kimbia kimbia. Yaani huyu Mungu ndiye akwambie sasa eti, yaani kuna vitu vingine ambavyo yeye tumwachie afanye, lakini kuna vingine tumepewa hekima tuifanyie kazi sisi wenyewe. Haleluya. Haleluya. Jana nilikuwa naongea na kati ya marafiki zangu mmoja, akaniambia mbona wewe sioni kama umekasirika au ABC imetokea lakini ukasiriki. Nikamwambia sikasiriki kwa sababu zifuatazo. Namba moja, najua madhara ya hasira. Kila nikikasirika naingiza sumu kwenye mwili wangu. Alafu aliyenikasirisha ni mtoto wa mwingine ambaye naye ana mama yake na baba yake, na mimi ni mtoto wa mwingine. Sasa sitaki akili ya mwingine idisturb akili yangu. Sasa akaniuliza, kwa hiyo wewe ukikasirishwa inakuwaje? Mtu akifanya jambo baya? Nikamwambia na mimi ni mwanadamu, inaweza ikatokea kwa dakika kadhaa, lakini ikiingia akilini mwangu, kwa kuwa najua madhara, naanza kufikiria hivi, nikiendekeza hii kitu nitakuwa nimepata faida gani? Hakuna, napotezea. Songa mbele. Anasema mimi nimeshindwa kupotezea. Nikamwambia ni mazoezi, haitokei usiku mmoja. Kama kuna mtu alikuwa na hasira, mimi nipo kwenye listi. Nikikwambia kwamba Mungu anabadilisha, sikuambii story. Nakwambia kitu ambacho kimetokea kwenye maisha yangu. Habari ya kwako. Sikuitwa Daudi kwa bahati mbaya, na alama za kutosha huko.
Ilikuwa ni design ile ambayo lazima ulipize kisasi ndio unasikia raha. Lakini siku Roho anapoingia ndani, anakubadilisha kichwa chini, miguu, mpaka mtu anayekufahamu anakutazama anasema, ni huyu. Haleluya. Haleluya. Anabadili kila kitu. Kuna sentensi moja hapa niliona nikaifurahia sana, inasema hivi. Sikiliza hapa. Ipo kwenye kitabu cha mtu mmoja anaitwa Gary F. Williams. Anasema kujisalimisha kikamilifu ndiyo ufunguo wa wokovu wa kuzaliwa upya. Umesikia hiyo eh? Wa kuzaliwa na wa ushindi dhidi ya dhambi na majaribu, na kwa ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Kitabu chake kinaitwa How to be Filled with the Holy Spirit. Anasema kujisalimisha kikamilifu ndio ufunguo wa wokovu, wa kuzaliwa upya na wa ushindi dhidi ya dhambi na majaribu, na kwa ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Hebu niweke vizuri hii. Siku moja Paulo alikuwa anakwenda kuhubiri mahali, na si wahubiri tuko hivyo hivyo pia. Anapoenda kuhubiri, kwa kuwa Paulo alikuwa amejazwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu akamkataza kuhubiri eneo hilo. Sikia, andika fungu hili. Kitabu cha Matendo. Matendo sura ya 16 fungu la 7. Ninakusomea. Nianzie, nimekwambia fungu la ngapi? La 7. Hebu anzia andika la 6 alafu tutaenda la 7. Tutasoma fungu la 6 na la 7. Sikia maneno haya. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri ile neno katika Asia. Tuko sawa? Naomba unitazame. Kwa wale ambao mnakumbuka hii story, nimekuwa nikiisimulia sana ya kwamba iliwahi kunitokea siku moja nipo kwenye daladala. Wakati nipo kwenye daladala pale, akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa ana wageni wake kwenye maisha yake. Si mnafahamu wageni eh? Wanaovamia roho za watu. Sasa yule mtu ni kana kwamba alikuwa anafurahia ile hali pamoja na kaka zake, maana huenda ilikuwa inawapatia faida. Yaani wewe unaposema pepo ni wabaya, kuna mwingine anasema ni wazuri. Sasa ghafla akaibuka akasema kuna mtu mbaya hapa, na anasema lazima tumtoe. Na wakati huo mimi nilikuwa naishi kule Kitunda. Sasa ni miaka zaidi ya nadhani kwenye 10 na sasa. Sasa kama miaka 10 na niko hivi, wakati huo nilikuwaje? Na kabegi kangu mgongoni kama mwanafunzi wa shule. Nimekaa, ndo akaja pale kwenye kiti akasema huyo mtu mbaya yuko hapa. Na mimi nikawaza moyoni nikasema kumbe nimekaa na mchawi. Baadaye kaka yake sasa amemshika sikio, na wengine wote wanaamini hayo mambo pale, niseme wote, wengi. Akasema mtoe huyo mtu. Ndipo akaja pale nilipo kwenye kiti akasema ni huyo hapa. Nikasikia mtu mmoja anasema kakijana kadogo lakini kumbe kachawi. Akaninyanyua pale kwenye kiti, sasa toka. Wakati ananinyanyua na mimi nikasikia Roho wa Mungu akiongea ndani yangu kwa maswali mazito, unaenda wapi? Na mimi nikamjibu ndani ya moyo, natoka. Kwani wewe mchawi? Pambana. Nakumbuka pale pale nikamtazama yule nikamuuliza, siku hizi mmekosa heshima? Wakaangalia chini, maana nilimkazia macho usoni. Alipoangalia chini akaanza kusema hapana, Makata ndiye amesema tukujaribu, tulikuona ukiingia, lakini mimi sina ubaya. Nikamwambia wote ni wale wale, tunawaamuru kwa jina la Yesu mumtoke, msimuingie tena. Yule mtu akadondoka pale, akanyanyuka, yuko vizuri, anamuuliza kaka yake, nini kimetokea hapa, tuko wapi? Nikamwambia tu sasa haraka haraka, nendeni mkakae kule. Wakampeleka akakaa vizuri kule. Nikamwambia na yule konda na dereva, watu waingie kwenye gari, si tuondoke. Wakaingia kwenye daladala, gari inaondoka. Wakati gari inaondoka, ndani yangu nasukumwa na kitu nihubiri. Tuko sawa sawa eh? Maana daladala yote imenyamaza kimya, hata shilingi ikidondoka unasikia.
Nilisikia tu mtu mmoja kule mbele akiongea kidogo, akimnong'oneza dereva, akimwambia mchungaji wetu huyo. Ah, wewe unakumbuka hiyo habari huyo? Akasema mchungaji wetu huyo. Tukajua kumbe kwenye vita hatusaidiani, ila ushindi ukipatikana mchungaji wa kwetu huyo. Sasa kila saa nasikia kitu kinanisukuma, hapa ndio hubiri, hubiri, hubiri. Lakini nasikia roho yule yule aliyeniongoza kwamba usitoke, pambana, fanya hivi, ndiye namsikia tena akiniambia funga mdomo wako, usihubiri. Sio kila sehemu panatakiwa mahubiri. Haleluya. Kuna mahali pengine tunatakiwa kutenda matendo mazuri ya kusaidia jamii, yanakuwa ni hubiri. Sio kila sehemu inatakiwa mweke mikutano. Kabla ya kuweka mikutano, muulizeni Roho wa Mungu, ni sahihi kuweka mkutano hapa? Haleluya. Kuna saa Roho atawaambia mkutano wenu utagharimu milioni 17. Ni mfano natoa. Na Roho wa Mungu atawaambia kusanyeni milioni 17. Badala ya kufanya mkutano, chimbeni kisima. Haleluya. Chimbeni kisima. Mkichimba kisima hiki kitafanya kazi ya kuhubiri zaidi ya mikutano 20. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa sasa. Mungu atusaidie katika hili. Anasema walipojaribu kuhubiri, Roho wa Mungu akamwambia hapa msifanye nini? Msihubiri. Kwa hiyo wakati mwingine hata sisi ndani ya kanisa kuna vitu tumefanya sio kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Hata uchaguzi, mauchaguzi ambao tunafanya kwenye makanisa yetu wakati mwingine, nenda kaangalie vizuri kazi ya Roho Mtakatifu. Anasema Roho wa Bwana akawaambia, nitengeeni Paulo na Barnaba. Aliyesema ni Roho. Lakini nafikia kiwango kwenye kanisa sasa hivi, huku kwenu nyinyi hamko hivyo, tunachaguana kwa kufahamiana. Fulani namjua, lakini swali, Roho wa Mungu yeye anasemaje? Mungu atusaidie sana. Nyie kanisani hamjawahi kuona kuna miradi ambayo mmeishia kuongea? Naongea na watu wa binadamu, haiendi popote. Roho alituongoza au tulitumia akili zetu sisi wenyewe? Mungu atusaidie sana. Sikia fungu la 7. Anasema walipofika kukabili Misia, wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Kila unapojaribu kwenda, Roho wa Mungu anasema hapo hapana. Mimi nimeishuhudia hii katika maisha yangu binafsi. Wakati labda mtu anaposema mchungaji niombee, unakuta kuna wakati, kumbukeni na mimi ni binadamu kama wewe, tuko sawa sawa eh? Kuna wakati nahitaji kumwombea mtu kwa uzoefu nilionao mimi, lakini najikuta kwamba kumbe nimeomba kwa staili ambayo ni uzoefu wangu, lakini sio uongozi wa nini? Wa Roho wa Mungu. Lakini pale nilipomsikiliza Roho wa Mungu nilikuta mambo yameenda kiulaini kabisa, kiurahisi kabisa. Na kuna mwingine unakuta Roho wa Mungu anakuambia hapa usiombe, mwelekeze akasome mafungu tu. Imenitokea mara kadhaa, mtu anakuja na spidi nyingi kabisa, anamwambia mchungaji niwekee mikono. Naambia mbona unaniongoza sasa mpaka na mikono umesema nikuwekee? Kuna saa utaniambia na maji haya yaombe kidogo nikanywe kule nyumbani. Mungu atusaidie sana. Kuna mmoja nilikuwa nasoma ushuhuda wake leo, alinitumia muda mrefu lakini nilichelewa kuona message yake. Imenishangaza kweli kweli. Hata sikumbuki hilo hubiri ni hubiri lipi, amelisimulia vizuri yeye mwenyewe. Anasema alikuwa nahubiri mambo ya nguvu ya Mungu inafanya kazi na uponyaji na nini. Anasema nikawa nafanya maombi kwenye YouTube. Anasema yeye alichofanya ni hubiri la muda mrefu. Anasema alichofanya, alichukua akaweka loudspeaker vizuri pale YouTube yake, akampelekea nadhani ni mama yake kitu kama hicho au mama mdogo.
Akasikiliza, anasema akapona. Mimi hata sina habari. Kuna mwingine hapa wako wawili, wakiniruhusu, kwa sababu najua sasa hivi wananisikia vizuri, wakiniruhusu kesho naweza nikasoma shuhuda zao mkazisikia. Huyu mwingine alipona uvimbe kwa kusoma Zaburi. Unajua shida ni kwamba Ukristo wetu tumeweka, yani tunamuingiza Mungu kwenye kaboksi fulani kama tunamuongoza sisi. Sijui unanielewa hapa. Badala ya kumwacha yeye ndiye afanye nini? Atuongoze. Hapa ndipo kuna shida hapa. Na Mungu atusaidie sana. Roho wa Bwana akawakataza. Sasa kuna wakati ukisikiliza somo kama hili unasema, mchungaji, sasa nitafanyaje ili maisha yangu nijisalimishe kwa asilimia zote kwake? Sikia sentensi hii. Kama ilivyonipasa kujisalimisha kabla Mungu hajanitumia kikamilifu, ndivyo Mtume Paulo anavyopaswa kuacha maisha na mipango yake ya kale Mungu alipomuita njiani alipokuwa akielekea Dameski. Ngoja nirudi kidogo hapa nyuma ili niunganishe na hii sentensi uweze kuipata vizuri. Kuna kisa cha kijana mmoja hapa, alikuwa na umri wa miaka 36 wakati rafiki yake ambaye alikuwa ni mchungaji alikufa akiwa na miaka 41. Sasa rafiki yake anakufa, huyu kijana yeye sio mchungaji, ana miaka 36. Lakini alipokufa huyu mchungaji wa miaka 41, huyu kijana automatic akasikia wito wa kuwa mchungaji. Lakini akawa anaogopa, hapendi uchungaji. Anajua. Unajua watu ambao wana urafiki sana na wachungaji hawapendi uchungaji. Utanielewa siku moja. Ni kwa nini hawapendi uchungaji? Ni kwa sababu wachungaji ni marafiki zao, kwa hiyo wanawasimulia. Tunaelewana sasa? Kwa sababu mtu mwingine ambaye haelewi akiona mchungaji yuko hapa, kamera 4 5 zinamulika, ameshika mic anahubiri, anasema wow, kazi nzuri. Lakini hajui ya kwamba mpaka kufikia hapa alipambana na vikumbo vingapi njiani. Ndio wakati mwingine mimi nusu saa kabla ya kusimama mimbarani sipokei simu, hata iite kiasi gani. Nusu saa kabla ya mimbari sipokei simu, labda niione kabisa kwamba hii sasa napata amani kuipokea. Unasema kwa nini? Kwa sababu najua yanayotokea dakika 30 kabla ya kupanda mimbarani. Yaani shetani anaweza tu akaamua tu akamtumia mtu tu kukutibua. Tuko sawa eh? Anakutibua tu, unapokea ile simu, matusi yanamwagwa ya kutosha kabisa. Alafu usipoangalia na wewe unamjibu. Alafu homoni ya cortisol inapanda. Huko mimbarani hapa, badala ya kusoma mafungu ya faraja ni mikwala ya kutosha. Muwe na heshima na viongozi wa Mungu, mtachoma moto. Kumbe kuna mtu wako unamjibu mliyetibuana huko. Mungu atusaidie sana. Jana nilikuwa namsikiliza mwimbaji, nadhani mnamfahamu sana, anaitwa Goodluck. Si mnamfahamu eh? Jana nilikuwa namsikiliza, kuna tukio lilimpata, alikuwa anahojiwa hapo. Dada mmoja amekuja anasema namtafuta Goodluck maana ni mchumba wangu. Na tulishaongea sana na tumekuwa tukiongea sana. Mpaka amefika pale Goodluck kumwangalia hata hamjui. Na dada anakazania sema tulikuwa tunaongea naye. Ndipo Goodluck anasema kwa watangazaji wale, anambia jamani, sio mara ya kwanza hii kunikuta. Nilikuwa Dodoma kwenye mikutano, niko mimbarani pale nahudumia, nimeshuka, kaja mtu akaniambia tupige picha wote. Anasema lakini nafsi ilikuwa ina sita. Unakumbuka haya maneno haya. Anasema lakini nikajikaza nikasema au ataniona naringa na kiburi na nini. Anasema nikakubali, tukapiga picha. Sasa baada ya pale akanitagi, nikagundua ameposti Instagram tuko pamoja. Anasema sikujua, kumbe alishaposti picha nyingi za kwangu.
Na alishawaambia watu huyu mtu wangu wa karibu sana. Sasa ukijumlisha na hii picha sasa mnakataa. Sasa anasema siku iliyofuata ya mkutano anashuka tena mimbarani, yule yule akamfuata akamwambia, mbona unanichunia? Asema nikamuuliza, lakini hebu niambie vizuri, mimi nao tunafahamiana kando ya kupiga picha jana. Akasema, leo ndio unanikataa wakati tuna chati sana. Kuja kuchunguza, kuna akaunti za Goodluck nyingi zenye picha zake na watu wamezitumia sana, wengine mpaka kuchukua hela za watu. Akasema kuna mtu ameibiwa milioni sijui ngapi. Nyie si ni mashahidi wa Gangilonga wengine, si nilikamata yule wa kwangu hapo Gangilonga hapo, anaenda sema mimi ni kijana wa Mmbaga. Amekuwa na kazi nyingi sana na simu hapokei, yuko busy. Kwa hiyo amenituma mimi niweze kufanya maombi hapo. Jamaa anapiga maombi, anapiga maombi, akimaliza sema ngoja niwasiliane naye. Asema nimewasiliana naye, amesema huyu pepo huyu mpaka atoke lazima pafanyike sadaka. Na hii sadaka inatakiwa laki ngapi? Mbili, moja ya kusaidia yatima, nyingine ya mchungaji anapoingia patakatifu mno. Sikiliza nikwambie, Roho wa Mungu kuna sana kwambia hii simu usipokee, maana kuna mashambulizi utayapata yametargeti katika kazi yangu. Haleluya. Na nimejifunza sana, nimesema nione hivi uniache hivi hivi. Kuna wakati na mimi nilimpuuzia Roho Mtakatifu, lakini kwenye kupuuza kwangu nikapata magumu. Tangu wakati huo na nidhamu. Haleluya. Haleluya. Akisema hivi namsikiliza. Na usije ukasema kwa hiyo ina maana mchungaji kila kitu namsikiliza. Sitaki kuongea kama mtu ambaye amehama duniani. Niko hapa hapa. Na kuna sana mimi najikuta nimeenda tofauti na yeye, narudi haraka sana kumwomba msamaha. Kwamba hapo uliniongoza hivi, nikatumia akili zangu ikawa hivi. Naomba unihurumie nirudi kwenye mstari. Lakini nikikwambia kuna faida ya kumsikiliza, ninajua ninachokuambia kuna faida ya kumsikiliza. Haleluya. Sikia hii sasa. Anasema hivi katika barua yake kwa Warumi, baadaye Paulo anawasihi waumini, itoeni miili yenu iwe dhabihu hai na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Hapa ni nataka tuelewane, kuwa silaha za nini? Ina maana kwamba unaweza ukatoa viungo vyako vikawa silaha za uovu. Na tukigusa hapa, najua akili zetu kwa haraka zinaenda kwenye dhambi tulizozizoea kuzisema, zinaa, si ndio hivyo eh? Lakini tunasahau kuna vitu vidogo vidogo tumevipuuza kuliko hata hili kubwa. Mfano, mdomo wako unatumika kuwa silaha ya haki au silaha ya maangamizi. Anzia hapo kujiuliza. Mavazi yako unavyovaa, si ni kiungo hicho eh? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Si mavazi yanasitiri maumbile yetu eh? Hayo maungo yako na mavazi unayovaa yanatumika kama silaha ya haki au silaha ya maangamizi. Acha hivi vitu vikubwa ambavyo nasema hai ipo kwenye amri 10 za Mungu, kwa hiyo hivyo tumehubiriwa sana habari zake. Nataka tuongee hivi vitu vidogo vidogo tulivyovizoea tu hivi. Majibu yako unavyojibu watu inatumika kama silaha ya haki au silaha ya maangamizi. Mungu atusaidie sana. Hebu tuanze kujikosoa sisi wenyewe. Sasa unapohitaji kujitoa kikamilifu ili Bwana aweze kutawala maisha yako, zingatia mambo yafuatayo. Namba 1, haiwezekani kwa nguvu zako.
Haleluya. Usije ukatafuta jitihada zako fulani fulani, kanuni zako, sheria zako ukajiwekea. Haiwezekani. Siku moja tu piga magoti, mwambie Yesu, nifundishe kujinyenyekeza kwako, maana siwezi. Haleluya. Nifundishe kujitoa kwako, maana siwezi. Yeye atakusaidia. Namba mbili. Namba mbili. Nisikilize namba mbili. Sikiliza maelekezo. Kama unaandika hiyo, andika tu sikiliza maelekezo. Nitakwambia maana yake ni nini. Iko hivi. Tumepewa uhuru wa kuchagua, na serikali ya Mungu hailazimishi. Kwa hiyo pale ambapo kuna kitu kinazuia Roho Mtakatifu kuingia ndani yetu, Roho huyo huyo atatufundisha na kutuonyesha kitu hicho. Yeye ndiye atatuongoza nini kifanyike ili kitu hicho kitoke. Mfano, natoa mfano, sina maana hii ndio yenyewe, yako mengi, natoa tu mfano. Katika vizuizi vikubwa vya kufanya Roho wa Mungu asiingie ndani ili usalimishe maisha yako kwake ni kitu kinaitwa kiburi. Nimesema kitu gani? Kiburi. Kiburi ni kati ya vitu ambavyo vinazuia sana Roho wa Mungu anapohitaji kuingia kutawala maisha yako, akikutana nacho hawezi kukaa. Kwa nini? Kiburi kina umimi, mimi. Na hakuna gari lenye madereva wangapi? Hakuna. Lazima ukubali dereva mmoja aendeshe. Ukiwa unamuongoza ongoza anachukia. Tuko sawa? Na shida yetu madereva ndio hiyo. Watu ukiwa kwenye gari anaendesha mwingine, unaikuta anamwambia kata kushoto. Kuna mtu huyo. Yeye anamuona. Utagonga. Sasa kuna saa Roho Mtakatifu anakupeleka kwenye barabara ambayo unaona ina makorongo, funga mdomo. Acha akuingize kwenye makorongo anayotaka. Na niwaambieni mlioko hapa, mimi ni shuhuda wa hiki ninachokwenda kuwaambieni. Kuna saa Roho Mtakatifu anaruhusu mtu akutendee jambo gumu, sio kwa sababu anakuchukia, ila ni kwa sababu Roho wa Mungu ameona kuna kakiburi kanaota kwako. Kwa hiyo anahitaji akaponde, na atakaponda kupitia watu ambao watakunyenyekeza. Na mtu asikudanganye, kunyenyekezwa sio kutamu, kuna uchungu, ila kubali ili Roho akushushe yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kizuizi kingine cha tatu ni dhambi isiyotubiwa. Nimesemaje? Ni kizuizi kikubwa sana kati ya vizuizi ambavyo vinazuia Roho Mtakatifu asikae kwako. Kwa nini? Roho wa Mungu ni Mungu. Tuko sawa sawa? Mungu tuko naye sasa hivi kwa uwepo wa Roho Mtakatifu, si ndio maana yake? Yeye na dhambi havipatani. Sasa utasema mchungaji, kwa maisha tunayoishi kuna mtu kweli anaweza kaishi bila kutenda dhambi hapa duniani kwa jinsi tunapambana kila siku? Sikiliza nikwambie, maadamu una damu na nyama, kuna wakati unaweza kujikuta umeteleza. Tuko sawa sawa? Lakini nikwambie, usije ukakaa na hiki maishani. Unapogundua umetenda dhambi yoyote, usikubali kukaa nayo hata dakika moja bila kuiungama na kutubu. Haleluya. Sasa wengine kuna mahali shetani anawafunga hivi tunapokuja kwenye ungamo na toba, kwa kuwa shetani anajua kwamba hiki ni kizuizi cha ukaaji wa Roho Mtakatifu, ili ile baa yako, betri yako ya kiroho iwe full. Shetani anajua ni kizuizi. Anachofanya ni nini? Unapotenda dhambi kuna majuto ya aina mbili. Nimesemaje? Kuna majuto ya aina ngapi? Majuto ya kwanza ni ya kimungu, majuto ya pili ni ya kishetani. Lakini usipojua kuyatofautisha utaona kama vile yote ni ya kimungu. Majuto ya kishetani yakoje? Unajisikia umetenda dhambi, unajisikia umemdhalilisha Yesu, unajisikia uchungu mpaka mwisho, lakini mwisho unajisikia hutakiwi tena mbinguni. Kama umenielewa nipungie mkono.
Ukisikia ndio majuto ya mwisho yanakuja moyoni kwamba mbinguni hawakutaki tena, yaani wewe hufai. Kule mbinguni unavyoangalia sasa hivi, yaani hawana habari na wewe. Kwa hiyo ulichofanya ni kibaya. Jua anayekuletea majuto hayo sio Roho wa Mungu. Majuto ya Roho wa Mungu yakoje? Ataihukumu dhambi ndani ya moyo wako kama inavyotakiwa kuhukumiwa. Tunaelewana eh? Utamsikia akikwambia kabisa umekosea, ulichofanya sio sahihi, baba yako mbinguni ameumia na ulichokifanya, umedhalilisha, hata malaika wameumia kwa ajili yako. Lakini utasikia mwisho anahitimisha kusema unapendwa vile vile na damu ya Yesu iko tayari kukuosha. Unasikia unaongozwa kwenda kwenye maombi. Ukisikia hili unasikia hamu ya maombi, unajisikia kuna kitu kimepungua usipoomba. Hayo ni majuto ya Roho wa Mungu. Haleluya. Sasa iko hivi, sikia hapa sasa. Usisubirie mpaka ufike nyumbani ndipo utubu. Kosa kubwa ambalo watu wanafanya hivi. Pale pale unaposikia, hapo hapo ungama na kutubu. Kwa nini? Kama kuna muujiza ambao unafanyika kwa spidi ya zaidi ya sekunde. Nimesemaje hapo jamani? Zaidi ya nini? Yaani hiyo si ni sekunde moja? Yaani kuna muujiza unafanyika zaidi ya sekunde, yani mpaka nimefanya hivi nimechelewa. Yaani hii nimechelewa. Muujiza ulishafanyika tayari. Ni msamaha wa dhambi. Hata shida wengine mpaka anasubiria mpaka aimbe wimbo. Nikifika nitaimba damu imebubujika ni ya Emmanuel. Wakioga wenye taka. Yote hayo ya nini? Hivi una uhakika wa sekunde chache kutoka hapa tulipo sasa hivi hapa? Huna habari. Mimi niliwahi kuagana na rafiki yangu kwenye gari. Bwana tukutane wiki ijayo, wiki ijayo kwa ile habari yetu. Ndio, ndio. Narudi napigiwa simu, yani simu tu inaingia ya mke wake. Vipi? Anaambia unajua mwenzako amegongwa na boda boda. Ubongo nje. Ndani ya dakika chache. Ukiona Roho wa Mungu amekukumbusha dhambi yoyote ile, ungama na kutubu ndani ya sekunde hizo hizo. Najua huenda kuna mtu ananitazama anasema, mchungaji, sasa nipo kwenye daladala. Si ndio hivyo eh? Au nipo kazini, au nipo jikoni napika, niko shambani, nafanyaje? Sikiliza. Siku utakapojijua ya kwamba wewe ni mtu wa rohoni. Mnakumbuka jana tuliangalia akisema utu wa ndani. Ule utu wako wa ndani ndio unaotubu, sio utu wa nje. Tuko sawa sawa? Unaweza ukapiga magoti rohoni, haleluya, bila kupiga magoti mwilini. Usisubirie mpaka ufike sehemu sema hapa nikae nipige magoti. Haina sababu ya kusubiria. Pale pale ulipo kwenye daladala, utu wako wa ndani, yule mtu halisi ambaye ndio wewe aliyeko ndani, anaweza kupiga magoti ndani na kutubu akiwa ndani, na msamaha ukatokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Popote ulipo, hapo hapo usubirie, na usihangaike kuongea, maana kuna wengine wamesubiria wasikie unatubia nini wakutangaze. Yamalize na Mungu wako moyoni, yeye anaona. Haleluya. Najua shetani hapendi upate hili somo, hapendi. Kwa sababu ili ukilipata umemaliza kabisa. Hili hakikisha usikae na dhambi hata sekunde 3, 4. Pale unapokumbushwa hapo hapo. Hapo hapo usisubiri. Nimewahi kuongea na mtu ananiambia na dhambi inanihangaisha ni tangu mwaka jana. Mwaka jana? Unafanya nini nayo mwaka jana? Akaniambia mchungaji, najisikia kwamba nimemdhalilisha Mungu, sasa sijui niombeje. Wewe. Nikampa mfano. Nikamwambia nikikufunga hapo kilo 10 za nyama, unaweza kutembea nazo wiki 3. Zitaoza tu. Si ndio maana yake hiyo? Na mafinyofinyo yataanza.
Uliwezaje kutembea na kitu kinachonuka cha mwaka jana? Ila shida iko pia kwetu sisi wahubiri. Na sisi wahubiri Mungu atusaidie sana. Kwa sababu kuna wakati tumewahubiri waumini tukiwaonyesha ugumu wa toba, mpaka mtu anatoka kwenye mahubiri anawaza, hivi mimi nitasamehewa kweli? Unajua shida iko wapi? Mtuombee sana. Hii ni kwa sababu kuna wakati tukiwa mimbarani tunataka kuwaonyesha waumini ya kwamba sisi ni bora kiroho kuliko wao. Kwa ni kana kwamba nahitaji kumuonyesha, usinione mimi nilivyo hapa, nimehangaika sana. Umehangaika na lipi? Hata kuhubiri kwenyewe ni karama ambayo ni zawadi inayotolewa bure. Mimi hata najua kuna saa watu wananiuliza, mchungaji, hivi unafunga mara ngapi? Unakesha mara ngapi? Naambia sikeshi. Kwa sababu siku nitakapokesha, siku nitakapofunga mara 7, nikihubiri vizuri kiburi kitaota sasa, ni kwa sababu nilifunga mara 7. Lakini nikija mimbarani kawaida na somo likatoka vizuri, na mimi nikitoka nasema Mungu ni wewe, 100% ni wewe. Maana kwanza asubuhi nimekula baba, mchana nako nimegonga ugali. Sasa kama bado umenitumia ni wewe. Haleluya. Nilidhamiria hili, naomba Mungu anisaidie nisije nikageuka na nyinyi mniombe. Nilidhamiria hili. Kila nitakaposimama na kuhubiri au na kuongea na mtu yeyote, nimuonyeshe urahisi wa wokovu kupitia Yesu Kristo. Njia ilirahisishwa. Yule mwanaume hakuwekwa msalabani bure. Hakudhalilishwa bure pale. Kazi yake sio bure. Muumbaji wa dunia nzima awekwe msalabani uchi wa mnyama. Alafu niambie kazi aliyofanya ni bure, kwamba na mimi kuna namna natakiwa. Unaambia kwa dhambi yako hii nenda ukafanye hivi na hivi, lazima ufunge mara 3, sijui ufanye hivi ndipo usamehewe. Yesu alifanya nini msalabani? Kama mimi kuna vitu nitafanya nini nisamehewe, amekuja kufanya nini msalabani? Mtu yeyote asiwadanganye. Msamaha wa dhambi unapatikana bure. Tena nimesema chini ya sekunde. Ukisema tu nimetambua dhambi yangu nisamehe, pale pale msamaha. Roho Mtakatifu anakaa sehemu iliyo safi. Haleluya. Naposema hili kuna pointi si nikaiacha, maana najua adui yule ambaye anachukua zile mbegu pia anatafsiri vibaya. Naposema kwamba anakaa sehemu iliyo safi, unajikuta umetubu, umesamehewa, na mbele za Mungu najua mara unapotubu na kuomba msamaha, kwa zile sekunde, chini ya sekunde hizo nilizosema, anakuhesabu kana kwamba hujawahi kutenda. Kwa hiyo hana kumbukumbu ya kilichopita, ila wewe ndiye una tabia kesho yake kukumbuka, unakumbushia. Lakini juzi nilipita hii baa hapa, alafu fulani akaniita nikanywa glasi hii. Mungu akiulizwa anasema kama vile magharibi na mashariki visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka. Kwa kuna saa ikije kwenye akili yako, ile ni roho, ikemee kwa jina la Yesu. Iambie kabisa, usiniletee kumbukumbu ya matapishi, toweka kwa jina la Yesu, itaondoka. Haleluya. Na usije ukasema kwamba labda utajikuta ni mkamilifu kwa 100%. Unaweza ukashinda kimoja, lakini unapambana na kingine. Ha? Kuna mtu hapa ni mtoa zaka mzuri kabisa, lakini anapambana na uongo. Kuna mwingine uongo ameshinda na zaka yuko vizuri, lakini anadhulumu. Anapambana na hicho kitu bado. Isikukatishe tamaa ukasahau nguvu ya msamaha iliyopita.
Kwa sababu huyu Mungu yuko bize kukutengeneza ili uyashinde yote haya. Ndio maana Mtume Yohana anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Target ni kutokutenda. Anasema lakini kama mtu wale wa hisabati ndio wanaelewa mahesabu ya probability. Hapa sio quadratic equation. Kama mtu akitenda dhambi, usije ukabakia kwenye matope. Maana Roho wa Mungu anapenda sehemu iliyo safi. Anasema tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Nenda haraka tu, mwambie nimechafuka tena hapa. Atakwambia njoo, hata kama dhambi zako ni nyekundu zitakuwa nyeupe. Haleluya. Jizoezeshe kupenda mambo ya kimbingu kama anavyokusukuma. Hapa namaanisha nini? Ukisikia msukumo wa kusoma neno, soma. Ina maana kuna area ambayo Roho Mtakatifu anataka kuimulika kwenye maisha yako ili giza liondoke, apasafishe ili aweke miguu yake. Tuko sawa sawa? Siku zitaenda ameweka mguu wake namna hii, anahitaji sehemu nyingine apeleke mkono, kwa sababu wakati huo mguu wake uko hapo, lakini mkono uko hapa. Utakuta kuna saa anakuletea wazo la kuimba wimbo. Usipuuze, imba. Usije kusema mimi sina sauti nzuri. Sauti nzuri ni za mwilini, kuna za rohoni. Haleluya. Wewe imba tu, utakuta hiyo area imekaa sawa, anapeleka mkono wake. Kuna area yeye anazichunguza kwenye mwili wako, anaangalia kuna yeye haijakaa sawa, yeye mwenyewe atakuongoza kabisa. Kuna saa utajikuta anakusukuma kwenda kufanya maombi kanisani. Sijui unanielewa ninachokisema hapa. Yale ya nyumbani umeomba we, kuna saa unasikia tu inakazana ndani yako, kama vile niende kanisani hivi kuomba, kama vile niende. Usipuuze, nenda. Ndio maana makanisa yetu yako wazi, japokuwa tunayafunga, lakini kuna walinzi. Nenda mwambie mlinzi, nifungulie niingie hapo ndani nikafanya nini? Nikaombe. Piga magoti, omba. Roho wa Mungu anajua mwenyewe namna ya kutuendesha. Tumuache atawale maisha. Haleluya. Naomba tusimame. Niwaombe wazee wa kanisa na wachungaji walioko hapa waje hapa mbele nilipo hapa. Na hilo box la maombi lije hapa mbele. Wakati huo wale wote ambao wako mbali, ungana nasi sasa katika maombi ya jioni hii ya leo. Utaungana nasi maana Roho Mtakatifu kule ulipo anafika pia. Niombe watu wote wafungue namba 42. Nafikiri pale itakuwa ni pazuri zaidi. Namba 42. Ewe Roho wa mbingu. Mnaofahamu eh? Tunaofahamu? Aya. Ewe Roho wa mbingu, maombi sikia. Sikia makao yako yafanye mioyoni mwetu. Rudia hilo fungu, ewe Roho wa mbinguni. Ewe Roho wa mbinguni, maombi sikia, Nuru tupenyeze, kama nuru tupe, giza uondoe, giza uondoe, siri yako tuione, siri yako tuione, na amani yako, na amani yako, kama moto tusafishe, kama moto tusafishe, choma dhambi yetu, roho zetu ziwe zote, roho zetu ziwe zote hekalu la Bwana. Turudie, kama moto, imba kwa kumaanisha, kama moto tusafishe, choma dhambi yetu, roho zetu, roho zetu ziwe zote hekalu la Bwana. Kama umande na uje, kama umande na uje, utuburudishe moyo kavu, moyo kavu utakuwa ni wenye baraka. Kama upepo e Roho, kama upepo e Roho, katika Pentekoste ukombozi utangaze kwa kila taifa. Wazee wa kanisa, sijajua kama mmekaa kwa makanisa yenu. Kanisa gani mzee? Kisiwani, alafu Mwangata, Mawelewele, Bondeni, Kisiwani, Bondeni. Sasa nipate mzee, wewe umesema Kisiwani? Huyu ni wa Kisiwani mmoja. Wewe umesema wapi? Bondeni mmoja, alafu Mawelewele. Hao wote watatu mtaomba. Mtaomba kwa maelekezo yafuatayo. Hao wengine wote wazee watakuwa wameweka mikono yao juu ya boksi hilo. Wewe wa kwanza kabisa, yani ombi lako lifuate hiki ninachokisema. Wewe ni kumshukuru Mungu na kumsifia basi. Tumeelewana mzee? Basi ni stahili yake kuinuliwa. Haleluya. Alafu wewe hapa, wewe ndio wa Bondeni. Wewe kazi yako, ombi lako litakuwa pia ni fupi sana, maombi mafupi tu. Wewe ombi lako itakuwa ni kuombea uongozi wa Roho Mtakatifu kwa makanisa yetu yote. Tumeelewana mzee? Alafu wewe hapo, wewe kazi yako kubwa utaombea ujenzi wa nyumba ya mchungaji wa kanisa hili. Kazi yako. Tumeelewana? Maombi mafupi. Baada ya hapo, Pastor Ndaturu, wewe utaombea yote yaliyoandikwa hapo, alafu mimi nitamalizia. Naomba kila mmoja apate nafasi ya kupiga magoti.
Mtakatifu, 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 Mungu wa majeshi, tunakushukuru kwa namna pekee umekuwa pamoja nasi na kwa utukufu wako umetupatia nafasi ya kuweza kukusanyika hapa ili kuweza kusikiza neno lako. Mungu tunakushukuru, pokea sifa na utukufu. Yote ambayo tunakabidhi mikononi mwako yakapata kibali machoni pako.
Kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu na uwezo, tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Litukuzwe jina lako Baba yetu unayetupenda. Asante kwa sababu umetuita ili utupatie ufunguo wa kujikabidhi kikamilifu mikononi mwako. Watoto wako kwa unyenyekevu wameshuka miguuni, wamepiga magoti ili kukubali, ili kupokea kile ulichokusudia kutupatia. Hitaji letu ni moja, ili tuweze kuenenda sawasawa upendavyo wewe, ni Roho wako Mtakatifu tu. Tumetambua kwa nguvu zetu hatuwezi, na hivyo tunaomba Roho wako Mtakatifu akatawale maisha yetu. Katuamshe tena, katukuze kiimani na kiroho, tukakutumainie wewe katika jina la Mwana Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu aliye juu mbinguni, jioni nyingine sogeza mbele zako kwa ajili ya mambo ambayo tunakuja kwako tukiwa na haja na utambuzi ya kwamba kanisa lako umelipa watumishi mbalimbali kwa ajili ya kuliongoza. Hawa watumishi mahali fulani hawana makazi. Sisi kama wana wako tunakuja jioni ya leo tukiomba ukatuwezeshe kwa namna yoyote tuweze kufanikisha makazi, ujenzi wa nyumba za wachungaji kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tukawe mabalozi kwa wale ambao hawapo, tukawatangazia tuna kazi ya kuwajengea watumishi wako makazi ili waweze kuifanya kazi yako. Tunaomba haya katika jina la Yesu.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa wema wako mkuu. Asante kwa wasaa huu tena, jina lako litukuzwe. Kwenye boksi hili watoto wako wamekuandikia barua zao, wameeleza kila mmoja kwa mahitaji. Wako wanaoeleza habari za ugonjwa, wako wanaoeleza habari za uchumi, wako wanaoeleza habari za ndugu zao, huenda wameandika majina yale 7. Baba, nikuruhusu kwa neema yako ukasome barua moja moja na kuijibu, na jina lako litukuzwe. Wazee wa kanisa wameweka mikono kwenye boksi hilo kuonyesha kwamba wewe ndio wanakukabidhi haja za watoto wako zote ambazo ziko humo. Na kwa kuwa wewe ulikubali kuwaita kuwa wazee wa kanisa na wakawekwa mikono ili wanapofanya jambo likubalike na wewe, kubali maombi wanaoombea boksi hilo, ili watoto wako wanaoumwa wakapone, ambao wana changamoto za kiuchumi ukawabariki, wanaosoma wakiombea masomo yao wakafanikiwe, wanaolia kwa ajili ya watoto ukawafungue matumbo yao, majira kama haya mwakani wakabebe watoto katika mikono yao. Wanaoomba kwa ajili ya watoto wao wamekuwa watukutu, Yesu kawaumbe upya ili wakarejee katika hali uliyoikusudia. Wenye mapepo yakatoke na wapone, na jina lako litukuzwe. Kila aina ya tatizo lililopo humu lililoandikwa na mengine watoto wako walisahau, lakini tulipoanza kuomba wamekumbuka. Wanapozungumza na wewe, sikia na kutenda. Twaomba na kuamini ya kwamba utafanya hivyo na kuzidi, ni katika jina lako Kristo, amina.
Amen. Kabla ya ombi hili, ukiwa umepiga magoti na kufumba macho yako, tuimbe wimbo huu, Baba Sina Msaada. Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa, nifanyeje? Sasa hivi, sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambi. Rudia sasa hivi.
Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu nitoke. Baba, tumefurahi kukusikia tena. Tumeburudika kusikia maonyo yako. Sheria yako ni tamu kuliko asali. Kila tukikaa na kusikiliza tunaona ni mpya. Tunaiona Biblia kana kwamba hatujawahi kuisoma. Neno hili hakuna atakayelimaliza. Tunakutukuza kwa kuwa ulikubali tusikie maonyo haya, na kwa sababu ni mapenzi yako tusikie, ninakusihi sasa, kila ungamo la dhambi ambalo limefanyika hapa, kila aliyeungama mjaze amani, ajue ya kwamba amesamehewa. Aondoke hapa akijua dhambi zake zimefutwa. Na yule anayefuatilia kwa mbali kwa njia ya mtandao akaamini zimefutwa. Na baada ya hapa Baba, tufundishe namna ya kujisalimisha. Roho Mtakatifu anayemjua kila mmoja akamulikie zile area ambazo zinazuia Roho wa Mungu kutawala maisha, na anapozimulika na zikionekana, tufundishe namna ya kujiachia kwako ili uzing'oe. Baba, nakutukuza kwa kuwa hizi siku 10 za maombi unakwenda kutenda miujiza mikubwa. Wagonjwa watapona, vifungo vitafunguliwa, amani itarejeshwa, biashara zitapona. Kila mmoja kwa mahitaji yake unakwenda kumtendea sawasawa na wingi wa utajiri wako, ili zikipita hizi kila ulimi ukakiri, kama asingelikuwa Bwana nisingelikuwa hivi. Pokea utukufu kwa kuwa unastahili. Tulete tena kesho tukusikie wewe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.